Zenye hatari umetushindia wewe Bwana. Kwa sababu hii tunaimba na kukushangilia wewe Bwana. Kwa sababu hii tunaimba na kukushangilia wewe Bwana. Kwa sababu hii tunaimba na kukushangilia wewe Bwana.
Nataka nisikie nguvu kabisa. Miaka 13 ya moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu kwa ajili ya uamsho. Tumuombe Mungu siku zote. Ongeza kidogo, kwa ajili ya uamsho. Tumuombe Mungu siku zote. Makofi kwa Bwana aliye hai. Pendwa mgeni rasmi, mweka hazina mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, pendwa mwenyekiti wa kanda, pendwa askofu wa jimbo hili, wapendwa wachungaji wote, wapendwa wakurugenzi wa majimbo, wapendwa wakurugenzi wa section makanisa mahali pamoja, na wajumbe wote mliopo mahali hapa, na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Siku ya leo tunayo furaha kweli kweli sisi kama idara kuona kuna mambo mazuri yanafanyika. Amen. Katika kanda hii nzuri kabisa. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya ndugu zetu hawa kutupokea. Basi na mimi kwa heshima hiyo, mgeni rasmi, naomba nilete utambulisho wa watu muhimu sana ambao tunafanya kazi pamoja nao. Niombe kamati ambayo inatumika pamoja nayo kitaifa. Fahamu, hebu naomba pandeni hapa angalau mpunge mkono mkiwa kwa hapa, itakuwa vizuri kabisa. Amen. Jamani, hawa ndio ninaotumika nao, nisikie makofi na vigelegele. Hawa ndio makamanda ninaotumika nao. Amen. Sasa kwa upendeleo naomba niwatambulishe kabisa. Yule wa kwanza ndio makamu wangu ambaye tunatumika pamoja naye. Makofi kwa ajili yake. Anayefuata ni katibu mkuu wa idara hii, makofi kwa ajili yake. Anayefuata naibu katibu mkuu, makofi kwa ajili yake. Anayefuata ni mweka hazina mkuu, makofi kwa ajili yake. Anayefuata yeye ni mjumbe, makofi kwa ajili yake. Anayefuata ni naibu mweka hazina mkuu, makofi kwa ajili yake. Jamani, hawa ndio ambao ukiona idara hii inakwenda mbele kitaifa, basi hawa ndio ambao tunatumika nao. Kwa heshima kubwa, Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake waliona kwamba hii timu inaweza sasa kusukuma idara hii ya maombi kwenda mbele, na itaenda mbele katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Amen. Naomba basi turudi. Kwa upendeleo naomba nimkaribishe mchepenge wangu. Ukisikia kuna mwanaume bezi inakohoa vizuri, ujue kuna sauti nyororo inayosukuma pale ili mambo yaende. Amen. Basi naomba angalau aseme hai. Karibu sana.
Hai.
Amen. Hiyo ndio heshima mwanamke. Mwanamke ukiambiwa sema hai hai, sema Bwana asifiwe, usiongeze mengine. Mwanamke amewekewa utii. Amen. Safi.
Ili nyumba zetu zipone, idara ya maombi. Ili ishara na miujiza, idara ya maombi.
Ili watu wajazwe Roho Mtakatifu, idara ya maombi. Ili TAG iendelee kuwa TAG, idara ya maombi. Idara ambayo imeingia kila idara. Bwana asifiwe sana. Idara hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa kuwa sehemu ya maadhimisho haya. Na unajua maadhimisho ni sherehe. Kiingereza wanasema celebration, maana yake shangwe. Hebu shangwe watu wa maombi kidogo, maana watu wa maombi wanajua tu kuomba. Hebu pigeni shangwe.
Jamani, nampenda mkuu wa mkoa. Hapa anatembelea mara ya pili. Washirika wangapi wanakumbuka? Alikuwa na maneno matamu mazuri. Ametoka tu kufika, alikuja kutusalimia hapa, lakini kazi zake tumeziona, si ndio? Anachapa kazi. Sisi tunamtakia baraka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Nyagawa, mweka hazina wetu wa taifa ndani ya kanisa, watumishi, wachungaji na waumini wote. Kwanza nimebarikiwa sana. Nimekuja kwa kuchelewa, lakini sikutoka kama kwenye mahubiri ya mweka hazina mkuu wa taifa. Sasa mimi nitaongea kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpangilio wa kipi kinaanza, kipi kinamalizika usiwape shida. Kikubwa ni ule ujumbe nitakaozungumza. Ni kweli, kwanza ilikuwa jana nisafiri kwa sababu ya ratiba, na leo nilikuwa na ratiba mahala kwingine. Kama angenialika mchungaji, ningeweza kutuma mtu mbadala kwa niaba yangu, lakini amenialika askofu mkuu Nyagawa. Heshima ya askofu kwenye mkoa huu ni nafasi ya mimi mwenyewe kuja. Sasa mchungaji akinikaribisha, naweza nikamwambia mtu mbadala, labda katibu tawala nenda, au mtu mwingine aende, katibu tawala, pengine DC. Lakini askofu ni mmoja tu na mkuu wa mkoa ni, kwa hawa watu wawili lazima wakutane kwenye kufanya kazi. Na ndio maana sikuhitaji tukio hili nitume mtu badala yangu. Nikaomba kwamba vitu vyangu vyote niahirishe kila mahala, lakini ratiba ya Askofu Nyagawa niweze kuishiriki. Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili, nimepokea kwa unyenyekevu sana Maneno ambayo kaka yangu umeyazungumza, na binadamu unajifahamu 8%. Sehemu kubwa wanakufahamu watu wanaokutazama. Namshukuru Mungu nimepokea kwa unyenyekevu sana complimentary ulizozungumza, na tuendelee kuombeana kazi hizi za wanadamu. Baba Askofu na mweka hazina, fikisha salamu zangu mimi kama mkuu wa mkoa wa Njombe kwa Dr. Mtokambali. Tanzania hatuna ukoo mmoja wa Wakristu wasema ukoo huu ni wa Wakatoliki wote, ukoo huu ni Waislamu wote. Hiyo Tanzania bado ni ngumu. Utawapata Watanzania ni Wakristu, baba Mluteri, mama Mwanglikani, baba Msabato, mama hivi. Kwa hata mimi kwenye familia ninayotoka, ndani ya familia yetu pia waumini wa kanisa hili wako nyumbani. Kwa pia kanisa sio geni kwenye familia yangu. Miaka 85 ya kanisa, tujenge kizazi chenye hofu ya Mungu. Nilikuwa namuuliza Askofu Nyagawa, anasema kanisa lina idara za kitaifa 12. Lakini mimi niwaambie, moyo wa kanisa, moyo wa si binadamu ni moyo. Unaweza kuwa na kichwa kizuri, miguu mizuri, lakini tukiondoa moyo haupo. Moyo wa kanisa hili ni idara ya maombi. Miaka 85, idara ya maombi iombee kanisa kuwa na utulivu. Idara ya maombi iwaombee viongozi wa kanisa kuwa watulivu. Idara ya maombi iwaombee waumini kuwa watulivu. Na idara ya maombi ndio itakayoombea idara ya elimu, ndio itakayoombea idara ya mipango, idara ya miradi, idara ya wanawake, idara ya vijana. Msingi wake ni idara ya ili idara hizi zote 11 ziyafanye yote kupitia yeye awatiaye nguvu.
Shangilia kwa Tanzania yetu. Na katika maadhimisho haya, Bwana, wakumbuke watoto wako, waponye maisha yao, ponya magonjwa yao, ponya mambo yao katika jina la Yesu. Na asante kumtumia mtumishi wako, amenena maneno mazito, maneno ya kukushukuru wewe na kusema asante kwako Mungu wetu. Unastahili, unastahili sifa, unastahili sifa, heshima, adhama vina wewe milele yote. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hakika hili ni jina la ajabu sana, ndilo jina lilotufikisha hapa tulipofika tangu mwaka 39 mpaka sasa. Kama si Bwana TAG, na tuseme sasa ni Bwana aliyetufikisha hapa, ni Bwana aliyetenda haya. Hakika yeye ni mwema.
Hakika yeye ni mwaminifu.